Ya msingi katika kaunti ya Turkana wanaotamani kuwa wanajeshi siku za usoni ili wadumishe amani na kusitisha wizi wa mifugo kati ya jamii za Turkana, Pokot na hata wafugaji wa nchi jirani ya Ethiopia. Lofty Matambo alikutana nao na kuzungumza na kamanda wao mdogo.
Ni kikosi cha wanaskauti cha shule ya msingi ya St. Patrick Lomidat kutoka kaunti ya Turkana maarufu Chipukizi. Nakutana na Shadrack Amodoi, kamanda wao.
Sasa si unionyeshe kikosi chako bwana, naona kiko imara kabisa kwa shughuli ya leo.
Akiwa na umri wa miaka 12 pekee, amekiongoza kikosi hiki kwa miaka 3 sasa, na yeye hajikwai kikosini.
Kosa na mchapa, alafu saa zile tukimaliza napeleka kwa nyumba moja huko kwa shule, alafu namfundisha vizuri. Hao ndio wamejitoa peke yao kufanya hii kazi na mimi.
Tofauti na wanaskauti wa shule zingine, Shadrack na wenzake wanayo malengo maalum ya siku za mbeleni.
Hao watu wanataka kuwa jeshi ili tusikizane pamoja, ili tufanye kazi na wenzetu hapa.
Patrick Erukudi.
Naibu wa kamanda anafafanua nia ya vijana hawa wa umri wa kati ya miaka 10 na 12 kutamani kuwa wanajeshi miaka ya usoni.
Mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa mwanajeshi kwa sababu hapa adui wanakujanga kila siku na kutuangamiza. Akina babu zetu walikufa wengine basi wako. Taita wakubwa wa Uganda na Sudan wote turejeshe amani nchini Kenya.
Uongozi na maadili ni mojawapo ya mafunzo ya chipukizi hawa, ndiposa kumpalilia sifa tele kamanda wao.
Hata akitupiga yeye ni kiongozi. Anatufunza, alitupeleka hata siku nyingine camp, tukafanya mazoezi na tukarudi tukiwa wema. Sasa yeye ni mtu mzuri.
Kabla ya kuondoka niliamua kujifunza mawili matatu, lakini ukawa mtihani.
Naam. Kijana Shadrack akiwa anakiongoza kikosi hiki akipokea heshima na vile vile wakiwa wanamuogopa, malengo yao ni kwamba watazidi kufanya hivi hadi siku moja waje kuwa wanajeshi ili waweze kudumisha amani na usalama katika kaunti yao ya Turkana. Lofty Matambo, KTN Leo, Lokichogio katika kaunti ya Turkana.